Mimi nilikuwa juu kule na napitia hela zangu, ila nikasema sio vibaya nikizungumza na wewe mwanaume mwenzangu, sio unanielewa?
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Wanaume kwanza ni familia,
Ya,
wanaume ni familia, wanaume ni watu ambao hawatakiwi kupingana.
ni kweli kabisa.
Wanaume ndio viumbe pekee ambao wanatakiwa kusaidiana, na ndio maana unaweza ukapita ukakuta msiba usijue nani amefariki, ishu gani imetokea mpaka ikawa pale, lakini ukashiriki ukaenda kuzika afu ukaendelea na majukumu yako.
Iko hivyo kweli kabisa.
Hao ndo wanaume, hiyo unanielewa?
Ni kweli. Mm. Sisi wanaume bwana tunakuwa na moyo wa pekee.
Mimi kabisa kabisa, na ndio maana hata mimi ninachokifanya hapa ni moyo wa pekee, moyo wa utofauti, moyo wa ujasiri.
Mm. Mm. Unajua sisi ndio maana tunaitwa vichwa vya familia.
Ndio, ndio.
Ndio maana sisi tunatakiwa tuwaendeshe wanawake, viumbe vyote.
Ehe, ndo hapo umeona sasa nakokuja. Sasa sisi badala ya kuwaendesha wanawake, kuna wanawake wanaendesha wanaume.
Mm.
Hiyo ndo mbaya,
Hivi ni kweli?
hiyo ipo. Mimi nimeona matukio mengi ya kwako, yaani sio ya kwako kwako wewe, matukio ya kwako kwa upande wa familia.
Mm.
Nimeona matukio mengi sana hayaelezeki, matukio ya kustaajabisha sana.
Yanahusu nini?
Unajua kuna siku mimi nilikuwa nimeenda Kibaha kwa nani, kwa njia panda kwa Msa.
Mm.
Kule mimi kuna mjomba wangu fundi mtaalamu mganga.
Ah, mganga.
Mimi sikuenda kwa sababu ya kujitibu sijui nini, nimeenda kumsalimia anko.
Mm. Mm.
Lakini nimefika kule nimekutana red handed, eyes to eyes, macho kwa macho, pua kwa macho, yaani unajua hivi na hivi na shemeji
Shemeji yako gani?
keo
Mke wangu mkutana na mganga?
ambaye mimi mjomba wangu nimekuta hivi na hivi, na nimekuta kavaa nini kaniki, kwamba alikuwa anaenda kuogeshwa. Nikamwacha kaogeshwa pale, kanuia, anaondoka, ndo namsikia mjomba anasema, ah, wanawake bwana, yaani ule eti kaja hapa awe na nyota ya kupendwa, alafu ni mke wa mtu.
Mm.
Imenishtua hiyo, unajua imenishtua.
Sasa wewe kwa nini ulishtuka?
Nikasema sasa
Wewe kwa nini ulishtuka?
nikasema huyu mke wa Musa anakuja kusafisha nyota eti apendwe na nani?
Yeah, sasa hivyo. Sasa hivyo mbona hivyo si vitu vya kawaida hivyo? Kwa sababu hivyo unaweza ukakuta mimi hapa labda niko na njia tofauti tofauti. Kwa hiyo anataka akaoge ili mimi nimpende zaidi sasa. Hivyo vitu vipo, unaboresha mapenzi.
Mvuto kwa watu wengine.
Ah, sasa watu wengi hiyo inawezekana labda akakusimulia vibaya kwa sababu unajua yule mwanamke tumeishi naye, nimeishi naye muda mrefu. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta saizi anataka kutengeneza mvuto mpya, mimi niendelee kuvutiwa na yeye. Unajua mwana
Na kuna siku mimi yule we si unywi pombe
ah, mimi sina.
na yule si umesema anywe?
Ah,
Nimemkuta anakunywa bapa afu kapanda juu ya meza pale.
hiyo utakuwa kulikuwa na birthday labda. Kama sio birthday au kuwa na shughuli yoyote ile.
Birthday ilikuwa birthday ya Amina Savoy yule.
Ilikuwa birthday, ah, Sauli akiwa kwenye birthday yule pale anywi. Ila kwenye birthday au kwenye shughuli hizi Christmas, sio mwaka mpya, sio nini, huwa anafurahi anakunywa kidogo. Anakunywa, yani hapo siwezi kumlaumu, yani yule namjua, yani anapenda mziki ila anaonaga aibu kucheza. Kwa hiyo akiwa tuna wenzie hivi kwenye shughuli, basi lazima ashtue. Yani kama sio bapa hata mbili tatu.
Au vitu vya vibe hapo.
Lazima hiyo najua, hilo najua. Ai, lazima apate vibe. Yaani kuna vitu vingi sana sometimes hata mwenyewe waga yani na huwa nalifahamu hilo. Nalifahamu hilo sababu mara kibao hata siku yenyewe anapotoka kule karudi nyumbani najua kabisa kwamba ananukia pombe kalewa kidogo, ila hajalewa kihivyo kachangamka, yani ni mtu mwenye stara na hata akinywa anakunywa vizuri.
Yaani hayo unajua yote.
Ah, hilo sasa mimi sinalala naye yule pika pakua, kwa hiyo lazima nimjue kwa sababu pombe hata unyweje haiwezi kujificha kwa mtu unayelala naye.
Na hujawahi kusikia kama yule anatembea na Kevo?
Anatembea na Kevo, na Kevo niisha kusikia hiyo kwamba mara nyingi huwaga anamsindikiza sindikiza hivi sehemu.
Sio kumsindikiza, yani wapenzi yeye na Kevo wapenzi.
Haya, anatembea naye kimapenzi. Inawezekana, inawezekana. Kwa sababu unajua Unajua kuna muda mwingine unaweza ukala zako maharage tumbo likajaa gesi, ukatamani katembele kidogo. La sio kwamba huku ndani au maharage uyapendi au utayaacha moja kwa moja, hapana, ila unahitaji tu uonja katembele kwa mbali. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta mimi kashanitumia wewe, tuko muda mrefu na wewe unajua tuko muda mrefu. Yaani hata mwenyewe kuna muda mwingine naweza nikatest ladha pembeni. Yaani ni hivyo, yani kwamba yani
Ah, kumbe na wewe kuna muda unatokaga.
sasa unataka kuniambia mimi sijae kuchepuka? Tangu nione ule mimi sijae kuchepuka? Ah, mwanaume gani anakuwaga hivi? Mwanaume lazima uonje kidogo vilaza. Sasa sio mwanaume, hata mwanamke, ila sema tu anatakiwa awe na stara. Kwa mfano kama hii swala mimi sijawahi kulisikia. Kwa hiyo jinsi gani anafanya vitu vyake kwa hekima, kwa na busara na kunilindia mimi heshima yake.
We Musa kabila gani?
Mimi ni Muhehe.
Kitu gani ambacho ukiachana na kuuliwa mbwa, kitu gani yani kingine mtu akikwambia labda unakasirika hivi unafanya reaction haraka?
Ah, unajua sisi ni watu wenye hasira. Lakini sasa mimi tatizo langu mimi sijawahi kuishi Iringa. Mimi nalizaliwa Morogoro, nakuwa na Waluguru, nakuwa na Wapogolo, na nina mixer pia ya Kipogolo, ya Kiluguru, ya Kingindo. Unajua, kwa hiyo nina makabila mchanganyiko moyoni kwangu. Sina ile mimi ni Muhehe ile OG.
Kwa hiyo hasira kama za wengine huna.
Hizo sina. Hayo maswala sio wanakulaga mbwa.
Na hamna mtu ambaye anaweza akakwambia kitu ukakasirika hapo hapo ukafanya maamuzi, uwezi.
Kuna vitu vya ukasirika lakini sio vitu hivyo. Unajua kuna unatakiwa ukasirike kitu ambacho wewe mwenyewe ufanye. Kwa mfano hata pombe mimi sinywi, lakini kuna muda soda zinanichosha. Unaweza kwenda kwenye kikao ukaona kabisa ngoja ninywe hata Serengeti mbili. Sasa na mke wako asifanye hivyo. Au wewe mwenyewe pia unaweza ukakaa ukasema mke wangu naye sasa mimi nimemvumilia, nimenichoka sasa. Ila kumwacha siwezi, ngoja nikatafuta kamchepuko kidogo nione. Unajua hivyo unavyotafuta UTI kidogo, mzee wa kazi, unakunywa kunywa azuma, unakaa sawa, unarudi kwenye njia kuu. Hivyo unachangamsha changamsha mwili kidogo, mji ushtuke, uonekane na wewe unaishi duniani. Unajua hii dunia usiishi kama unaishi mbinguni. Unaishi duniani. Ukiwa unapita sehemu kuna vibe ya kigodoro, tingisika kidogo. Usijifanye wewe mtu wa madhabahuni, sio mtu wa wapi. Ah, tingisika. Wanaoimba nani jamii. Ile ni starehe, inatakiwa uenjoy, uburudike, safi. Ila ukisema eti labda sio kabila langu litafanya hivi na hasira, hamna. Mimi kwa nimelelewa na Waluguru, nimelelewa na Wapogolo, nimelelewa na Wangindo. Umeona sasa, alafu sijawahi kuishi kwenye kabila langu, sijawahi kuishi. Iringa kwenyewe napajua sehemu moja na nimeenda ukubwa na ndevu hivi na unaona, nimezaliwa Morogoro.
Basi basi.
Kwa hiyo sasa siwezi kuwa na hasira na hata babangu mwenyewe sasa kazaliwa Tanga. Babangu mimi kazaliwa Tanga, ila asili tu ndo kule. Kwa hiyo usije kwamba eti labda nitajinyonga sina kitanzi na nini. Usifanye maamuzi magumu kwa kitu ambacho hata wewe mwenyewe utafanya siku ya mbeleni au sasa hivi unafanya. Mimi kuna simu yangu hapa ikiita naenda kupokelea chooni. Sasa mke wangu kwa nini mbane bane? Sija kaka nipigia huyu yeye. Mwana. Ai mama yangu aisee, wewe una nyota kali. Nilikuwa nakuzungumzia hapa sasa hivi mke wangu. Hebu subiri kwanza, kuna kitu kimoja hapa namalizana nacho alafu nakushtua. Sawa? Mwana bwana, wa mwana ana nyota nyinyi. Yaani usimseme mtoto wa watu huyu kapiga simu.
Huyo sio mkeo.
Sio mke wangu huyu. Yaani huyu hapa huyu vipi popote anapokuwa anapiga simu, sisi tunaongea kama rafiki. Yaani sisi tunadumu kwa sababu sisi.
Yaani huyo ndo mkeo ndio kwa mganga.
Huyu.
Ndo anaitwa mwana.
Kwani wewe humjui jina lake?
Ah.
Anaitwa Mwana ndio. Simkwambia hapa nimuita kabisa mke wangu. Ha? Anipenda huyu. Yaani kule kaenda kuongeza udambu udambu na nguvu. Arudishe power kwenye ile penzi. Kwa sababu unajua penzi muda mwingine linakuwa na mazoea. Kwa hiyo inatakiwa unamloga kidogo penzi. Kwa ni suna kumloga mtu kimapenzi ni suna. Kwa hiyo kama unamloga mtu, mloga.